Naam, uhali gani mtazamaji wa Supa TV? Bado tupo safarini kuelekea Lindi Ruangwa kuhakikisha kwamba tunakupa kile kilicho bora zaidi. Ni Young Africans dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Tukiwa safarini maeneo ya Mkuranga hapa, niko na mwalimu akiwa sambamba na Yanga WhatsApp HQ wakiwa wanaelekea kule Ruangwa kuhakikisha kwamba wanapata burudani nzima kutoka kwa Fiston Kalala Mayele na wachezaji wenzake. Bwana mwalimu, mambo vipi?
Mambo mazuri, nimeenjoy safari. Sasa hivi hapa tuko Mkuranga, tunaenda Lindi. Kwa uwanja wa Lindi ambao nilivyoona, uwanja carpet kama taifa. Nashuhudia kesho itakuwa mechi kubwa na tamu kuliko chochote.
Lakini watu wamekuwa wakisema kwamba wachezaji hawapo fiti kwa 100%.
Bahati nzuri Yanga na kikosi kipana. Ukisema wako fiti kwa 100% unaweza ni jambo zuri sana. Lakini nataka ufahamu, wanaweza kusema hawapo fiti 100% wakiwa hata 50% ya uwezo wao, Yanga inakufunga sehemu yoyote. Nimekwambia Yanga msimu huu anacheza mpira mzuri. Natarajia kesho utapiga mpira wa balance diet, pasi chenga kama za vitamini, michenga michenga kama kaida kama protini tutapata kesho. Mimi nachombea mechi ya kesho tu kitokee. Namungo wacheze kwa kufunguka. Wakicheza kwa kufunguka watapigwa zake 5, 4 na kadhalika. Lakini wakibana kama Prison au Club Africain, mechi inaweza kuwa ngumu zaidi. Lakini nakuhakikishia kesho Yanga anaenda anapiga golizi, Yanga anashinda golizi 2 Namungo. Mimi safari zote brother, huwa mara nyingi sana sipendi kusafiri. Lakini leo nimesafiri na HQ, nimesafiri naenda kule. Na kuhakikishia brother, kesho golizi 2.
Unadhani kuna urahisi wowote ambao Young Africans anaenda kukutana nao baada ya kujua kwamba mechi hiyo inapigwa majira ya saa 1 usiku?
Hakuna urahisi, mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Namungo ni wazuri. Unatakiwa ukumbuke kule Namungo karibia mechi karibia 4 hatuja kuwafunga kwa nyumbani kwao. Ukiacha kombe la FA. Kwa mechi itakuwa ni nzuri. Mimi ninachofurahi uwanja wa Namungo ni carpet kama taifa au kama Chamazi. Hiyo ndio ninachofurahi mimi. Na Yanga na uwanja carpet tunafahamu. Mbungi inapigwa kweli kweli. Yaani watapigwa mpaka wataachia katika uwanja wa carpet. Hiyo ndio jambo lingine. Jambo lingine maana yake kule mechi inachezwa saa 1. Na sisi tunaanza katika uwanja Mkapa, mechi ni saa 1 na kuendelea. Kwa maana yake mimi natarajia mechi itakuwa ni nzuri na watu wataona kwa watapata burudani. Watu ambao kutoka Dar es Salaam, watu wa Mkuranga, watu wa Ndanda, watu wa Mtwara, watu wa wapi, wote ambao watafika pale Ruangwa watashuhudia burudani. Ambao burudani ambao umepata katika mechi ya Singida United, burudani ambao umepata kama mechi ya Prison, burudani kama umepata mechi ambayo Club African. Lile pia Uarabuni, pia Katari, pia popcorn utalipata kesho pale Ruangwa. Yaani iwe mvua iwe jua, mechi ya kesho ni muhimu kuliko kitu chochote. Yaani wana Yanga ukiambia kati ya kwenda mbinguni na mechi kesho kushinda, atakwambia mechi ya kesho ni lazima washinde kuliko kwenda mbinguni. Kwa mechi ya kesho maana yake ina determine ubingwa wa nchi hii. Ndio maana unakuta mashabiki wote kutoka Dar es Salaam wanaenda Ruangwa. Utakuta wachambuzi wote wanaenda Ruangwa. Utakuta hata wachezaji ambao kucheza mechi ya Prison wanaenda wapi? Ruangwa. Kwa mechi ya kesho ni muhimu kweli kweli. Kesho tunaenda kuweka alama tofauti ya pointi 4 na timu ambazo zinazifuata. Na tabakisha mechi chache katika raundi ya pili kucheza Dar es Salaam. Kwa mechi ya kesho mimi nakwambia brother, si ndio? Watu wataenjoy. Yaani watu wa Lindi wataenjoy, watu wa Dar es Salaam wataenjoy, watu wa Mtwara wataenjoy. Pia itatembea brother.
Namungo imekuwa ikitoa ushindani mkubwa sana inapocheza na Young Africans, na katika kumbukumbu sidhani kama Yanga kashawahi kupata alama tatu zote kule Ruangwa. Unaongeleaje swala hili?
Unataka ufahamu mara mwisho kama sijakosea ni kombe la FA. Goli ambalo anapiga Makambo tuliwatoa kule, si ndio? Na uwanja uko papa pale Majaliwa. Mwaka jana tulicheza katika uwanja Ilulu, si ndio? Tulipata sare 1-1. Lakini leo tunaenda uwanja wa Ruangwa. Mimi nimeona kwa macho yangu uwanja ile ni carpet kama Chamazi. Umeelewa? Kama uwanja kama carpet kama Chamazi, maana yake watu watapata burudani. Mimi nakwambia brother, kesho Namungo tunaenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Namungo anakufa nyumbani kwake. Nimekwambia hivi, wapite juu, wapite chini, wapite katikati. Namungo kesho hawatoki papa nyumbani kwake. Yanga mimi naifahamu brother. Fiston kama ile amerudi, Shabani Juma amerudi, Lomalisa yuko katika moto kweli kweli. Yaani Lomalisa ashikiki. Umenipata?
Vipi kwa safari yako ambayo umeamua kusafiri na Yanga WhatsApp HQ, burudani gani unazipata kuhakikisha kwamba haufiki kwa uchovu wowote unapokuwa pale Ruangwa ukisubiria game kali kabisa inayohusisha Young Africans dhidi ya Namungo?
Kwanza mimi nafurahi, hii ndio mara ya kwanza kusafiri na HQ. Mara nyingi kwa safari. Nimeenjoy. Yaani hapa niko Mkuranga lakini nimeenjoy kweli kweli kuliko safari ambayo nimetembea na magari mengine. Kwa maana yake naomba uongozi wa HQ kwanza hapa shukrani namna hiyo. Na nyie Supa TV Na hapa shukrani namna kwa sababu mmesababisha jambo kubwa sana. Kwanza usafiri ni bei rahisi, afu ni vile vile manake ni yani tuseme ni mzuri kuliko usafiri wote.
Full package.
Package kila kitu, kuna chaji hapo, kuna maji, kuna watu wanakunywa bia na kadhalika, si ndio? Sisi ambao tunakunywa soda tunakunywa soda. Kule pangine hauwezi kupata hivyo vitu, umenipata? Kwa hiyo maana yake mimi nimesema mtu yoyote ambaye anataka kusafiri, tafuta HQ mzee baba usafiri. Mimi nimeenjoy kwa mara ya kwanza. Yaani mimi mpaka sasa hivi umeona hapa na nenepa, niko vizuri kwa sababu HQ. Si umeona pana? Umeona nimependeza hapa. Nimesafiri niko hivi kwa ajili ya HQ. Kwa maana yake nasema hivi, kama mtu anataka kujiunga na ile group, nenda pale katika HQ mtafute manager mdogo CEO Juma pale, mtafute atakuunga. Kwa sababu usafiri huu tofauti na usafiri mwingine. Wale wengine wakwambia nauli 70,000, 45,000, lakini nauli 30,000. Unajua kwa sababu gani?
Kwa safari hii hapa ambayo umesafiri na wana HQ, kuna surprise yoyote mmeandalia wana Ruangwa?
Wanaruangwa nimwambie hivi, kesho nakuja kukiwasha. Dar es Salaam washachoka, Morogoro washachoka. Kesho Dar es Salaam Lindi pale kichafika pale Lindi, wanatambua kama mwalimu Yanga nyungu wa mawe, waziri mkuu wa mashabiki ashafika. Nitakiwasha kweli kweli.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Supa TV, ni mwalimu huyu akiwa na furaha kweli kweli kuhusiana na safari yake ambayo ameifanya na Yanga WhatsApp HQ kuelekea kule Lindi Ruangwa kuhakikisha kwamba Yanga anachukua pointi zote tatu. Hii ni Supa TV, ndo kwanza tunaanza kukupa burudani hii.
Maua umeona kwanza, maua hujaona haya.
Hakika tunakusogezea Yanga yako.